Ni ndoto ya kila mwanamke kuona kwamba anapopata ujauzito anajifungua salama baada ya miezi 9. Hata hivyo, kwa wengine kama Philly Chari imembidi kusubiri zaidi ya miaka 17 kupata mtoto baada ya kupoteza ujauzito zaidi ya mara tano.
Ni tabasamu inayoonekana usoni mwake Philly Chari, mwanamke mwenye umri wa miaka 39, ambaye kwa mara ya kwanza baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 16 kujifungua salama salmini katika hospitali ya rufaa ya Moi Voi, hatimaye akimpakata mwanawe baada ya safari iliyojaa madhila.
Kwa jina hata sijampea, manake sasa nimekaa confused. Nitashindwa sasa ndamuita nani? Sijui nimwite miracle, sijui nimwite surprise, hata sasa sijui. Manake amekuwa kama maajabu. Kukua, yani kulea mimba hospitali mpaka umefanikiwa umeshikilia vizuri, si kitu rahisi.
Philly Chari anasema kuwa kwa muda mrefu amekuwa akipoteza ujauzito kutokana na ugonjwa wa kisukari, suala ambalo lilimsukuma kutaka kuavya ujauzito huo kutokana na wasiwasi wa kupoteza mtoto kwa mara ya sita.
Na sikuwa natarajia kama naweza pata mtoto mwingine tena. But nilikuwa nime give up nikisema sasa hii niko na hii shida sukari. Nikisema ndaendelea kuzaa kweli, si mimi ninajichimbia karibu kaburi mwenyewe peke yangu. But hiyo roho ya kutoa ilikuja kabisa. Pale ilifikia mwisho nikasema, daktari, hata niliongea na daktari kabisa nikamwambia mimi nataka kutoa hii mimba.
Gladys Charo, muuguzi mkuu wadi ya kina mama, akitueleza kuwa Philly alijifungua vyema katika hospitali hiyo.
Journey has been good, has been safe until she delivered her baby. I would like just to say that anyone out there who has problems, do not suffer alone. Just come to the hospital, you'll get your assistance.
Mama akiwa ni mjamzito sana sana kwa ujumla inatakiwa awe anaanza na kliniki ili kama kuna hitilafu fulani atarekebishwa na madaktari. Lakini akikaa nyumbani shida ikitokea atajuaje? Hakuna kitu atajua.
Suala hili likitilia mkazo haja ya wajawazito kwenda kliniki mapema ili wasipitie changamoto alizozipitia. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Taita Taveta.